Katika hatua ya tano ya Belada. Nataka kusema three system hapa, acha upuuzi wewe. Sawa, nimekuelewa. Si nimechanganya tu hapo kidogo tu. Karibu sana bwana, wananiita mtoto wa mamushka. Hii ni toa MAPI DJ kutoka Veki sambamba na MVC Magic Voice Club, lile chama la wajanja zaidi Tanzania. Karibu sana, endelea kunicheki kwa nambari yangu ya kibusiness, nambari ya kibiashara ya 0713098636 au 0621443440. Mambo ni ya moto kweli kweli, na mambo tunasema yako hatari hatari, mambo ni balabala, mambo yako bulbula.
Ya kardeşim yüzünü dökme gözünü seveyim ya. O iş ben halledeceğim.
Anasema hiyo kazi nipe mimi, nitaendo mimi nitakutafutia demu mkali mkali, mama yako mwenyewe akimwona chomoe.
Annenin beğendiği kız tipini bana.
Anasema hapana, sihitaji
Foto montaj.
Ya şimdi neden?
kupiga picha. Mtasikiliza wewe na kusaidia mwenyewe.
Niye olmasın?
Wewe niambie tu mimi. Anasema Pele nilishakwambia sitaki.
Herkese fotoğrafı, tamam mı?
Namjua mamangu. Ukituma picha tajua kwamba ni muongo. Anasema hapana.
Ne teknoloji?
Siku hizi kuna technology, tunatafuta picha tunaiunganisha hivi, wewe na demu mnakaa kama mmeoana hivi, yaani mna mapenzi moto moto hivi. Lakini alipokuwa hapa namuona Leila yule pale.
Yeğenleri var, bilgisayarcı.
Anasema kuna wapwa zangu wawili au ni ma-IT watajua kwamba picha ni fake. Amesema sikiliza wewe.
Ne desem ki?
Unataka nifanye nini? Mimi nataka sasa nimekwambia acha bwana.
E o zaman bere.
Kwani shida ni nini? Mara akadondoka Leila. Akamkimbilia haraka haraka.
İyi misiniz?
Anasema uko sawa, nipe mkono wako. Hii ni mara ya pili wanakutana. Akiwaangalia ni wale wale wa asubuhi.
Bir şeyiniz yok değil mi?
Asa uko sawa kweli?
Siz nereden?
Anasema wewe mmetokea wapi nyie? Sasa sisi tunaishi hapa jirani tu.
Şu komşu.
Sasa okay sawa, ni majirani tumekubali.
Tamam da yani. Şuyorsunuz diye gece gündüz
Kwa hiyo mkiwa majirani muda wote mna kazi ya kuchungulia watu, mnawaangalia tu. Kila wakati mnaonekana tu. Binti analeta ujeuri, hataki ukaribu kabisa na Azam.
Teşekkürler.
Akaambia asante.
Rica ederim.
Ambia karibu.
İyi akşamlar.
Karibu sana. Nakutakia usiku mwema. Hii picha nitaka kuitaga Azam ese.
Teşekkürler.
Azam wangeniandama kweli kweli, umeita jina letu. Kumbe jina la mtu bwana huko.
Az önce ben ne izledim kardeşim?
Hasa na kuonaona kwa huyu binti, kama na kuonaona hivi. Bas, ilikuwa ni usiku ilipita, hatimaye ilikuwa ni asubuhi. Good morning.
Bir tane daha.
Wanakunywa chai.
Aa, yok sağ ol.
Vipi lakini? Ni kuongeza? Amesema hapana, inatosha.
Ben çıkıyorum. Hazır.
Akamwambia mimi naondoka jamani.
Bir kızım.
Amesema kama tulivyoongea, kuwa makini, usijali.
Her şeyi aldım.
Usijali.
Her
Lakini iko sawa? Ndio.
Berna sen nereye kızım?
Berna naenda wapi?
çıkacağım baba.
Kuna sehemu naenda kusoma, naenda kusoma kwa dada ananipeleka hapa, kuna kelele sana siwezi kusoma.
Konsantre.
Asema okay, mwacha ka concentrate kidogo sehemu nzuri ya kusomea.
Berna'yla takılırız.
Basi na mimi naenda na Berna. Asema wewe unaenda wapi? Wewe una kazi ya kufanya, umesahau?
Şaka yaptım zaten.
Anasema sawa, niko na tani, utani gani? Utani. Tuko na issue serious bwana. Asa okay bye. Wakapeana ishara na mama, kuna kazi anaenda kuifanya huko, ni kazi hatari kweli kweli. Leila kipaji chake kingine ni mwalimu wa pianist na mpiga kinanda pia. Sasa anatoka hapa nashangaa, gari yake alipaki hapa. Kuna mtu kaenda kupaki kwa mbele, manake hawezi kuitoa hiyo gari. Nyuma kuna ukuta umezuia ngazi. Mbele lazima huyu nani aje kupaki hapa gari?
Şimdi ben burada... Ha böyle düşün.
Sasa haoni mimi nitatokaje hapa? Inakuwaje sasa?
Ay Allah.
Akasema Mungu wangu. Akaenda kusimamisha hizi wipers.
Bu arabanın sahibi.
Anayemiliki hili gari ni nani?
Lan dikkat çekme.
Sasa baba akasema tusivute attraction, attraction hadi navuta bwana.
Arabanın.
Anayemiliki hii gari ni nani hapa?
Bu arabanın.
Anamiliki nani hii gari hapa?
Bunu kim buraya
Anawezaje kupaki gari mbele ya mtu mwingine? Mimi natokaje sasa hapa?
koyacağım ya?
Sasa Mungu wangu. Sasa kila kijaribu kutoa hii gari hapo, huwezi kutoa. Mbele kuna gari, nyuma kuna ngazi.
Allah kahretsin.
Ase Mungu wangu, watu mtaua shenzi shenzi. Yaani asubuhi asubuhi nataka tuanze kusumbuana tu bwana.
Arabanın önünü
Azam kama kawaida, mtu wa huruma huruma.
Var
Akasema lakini wewe huna kazi nyingine Azam, mbona unapenda kufuatilia maisha ya watu?
demem gelmiş dibime.
Cheki, yaani mtu kapaka gari hapa, kabana kabisa. Yaani asubuhi yote.
Yardım edebilir.
Akasema naweza nikakusaidia.
Yine mi siz?
Wewe tena.
Size de günaydın.
Habari za asubuhi, tumekusalimia.
Günaydın.
Nzuri, habari za asubuhi na nyie pia. Nipe. Nini unataka? Nipe funguo nikusaidie kutoa gari.
Anahtar.
Ha.
Funguo iko hapo kwenye gari.
İçinde.
Akawaangalia. Sasa Pele akapata wazo, kama brother, hebu nipatie simu yako sasa mara moja.
Kardeşim. Dışarı.
Nipatie simu yako. Akapata wazo hapo. Akajua mama yake na Azam anataka picha ya mwanamke mzuri.
Yavaş sen.
Mwanamke mzuri si ndio huyo sasa. Akaambia kuwa makini.
Yavaş.
Rudisha nyuma kidogo.
Hapo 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 hapo.
Gelme dur. Çağır.
Usirudi nyuma sana utagonga. Sasa akaja Ustan.
Al öne al. Al tamam.
Kama nyuma nyuma nyuma, rudisha nyuma nyuma nyuma. Anaongea huyu mbaba hatari. Kushoto kushoto kushoto, kiafya zaidi, kiafya kiafya. Come on come on come on, left left.
Tamam.
Hapo hapo, okay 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 okay. Come on come on, oh, stop stop stop, comfortable, mbele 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 mbele, rudisha, kidogo kidogo, nyuma nyuma nyuma. Okay fine, nenda nenda. Kata kushoto kushoto kushoto, zungusha kidogo hapo hapo, come on come on come on. Yes, come on slow, taratibu, taratibu, okay. Kata kona kata kona, wingi mwingi mwingi. Sogeza mbele sogeza. Okay, hapo sasa unaweza kutoka. Hapo, thank you. Okay, come on.
Edelim.
Hasa karibu sana. Ndo mimi huyo bwana.
Bravo.
Sasa huyu Ustan bwana ni mjinga sana. Ustan anasema au Azam.
Pilottum ben.
Sasa mimi nilikuwaga pilot hapo zamani. Nilikuwa naendesha ndege, kwa hiyo vitu kama hivi ni kawaida sana.
Var şimdi.
Sasa angalia ujinga wake. Alikuwa anasaidia kutoa mtu hapo, lakini gari ya mbele ni ya kwake. Akamwambia asante sana. Akaenda akarudisha wiper zake vizuri, akaingia ndani ya gari, anawasha naondoka. Leila anashangaa. Sasa huyu anatusaidia hapa, kata kushoto kata kulia, kata gari ni ya kwake, angeweza kutoa hata kama tukaondoka. Sasa wewe
Ne yapıyor?
huyu ni mwenda wazimu ama? Sasa Pele anapiga picha, anavizia pozi nzuri apige picha.
Ya.
Anasema huyu ni superhero. Superhero unamfahamu?
Her
Sasa namfahamu, kila mmoja anamjua. Ni jirani yetu.
olmaya yok.
Ila tabia yake ni kubadilisha magari, kila siku anabadilisha magari.
Yapamadım.
Sikujua kama gari ni ya kwake pia.
Uyutmakta haklıymış abla.
Anasema ise, ndio maana mama alimfanya alale hivi hivi.
Uyutmak?
Mama alimfanya alale. Sasa
Merhaba.
Berna karopoka, akamwambia mimi naitwa Leila, merhaba, akabidi nijitambulishe. Mimi naitwa Azam. Bas ni mwanzo mzuri, lakini ameamua kujitambulisha ili kuficha kile alichoongea Berna kwamba mama alimfanya alale.
Gitmemiz lazım.
Sasa huku Pele kashapiga picha tayari na kashamtumia mama yake Azam, yani kapiga na katuma moja kwa moja, alafu kaandika huyu ndo mpenzi wangu, tuko katika mapenzi. Azam anamshangaa, wewe vipi? Azam hajui kilichotendeka ni kipi hapa. Bas Leila pamoja na mdogo wake Berna waliondoka.
Ya ablacığım niye annem onu uyutmakla?
Yeye anasema hivyo, kwa nini uliropoka vile?
Niye çektik hemen? Abla çok
Sasa mimi sikujua, nimeropoka tu, samahani.
Ama sen de çok...
Lakini umeenda vizuri. Sasa nimeenda ibidi nijitambulishe kwa mtu.
Adamla da
Hata sikabe namtaka hivi bwana.
sıymışım gibi.
Kaambia okay sawa, hakuna shida. Haya, turudi upande wa pili ambako Azam, hii ndo ofisi yake pamoja na ndugu yake Pele pamoja na Yuksel. Sasa yuko na simu ya Azam. Anaendelea kutuma message kwamba mama nishapata mpenzi, ndio huyo hapa. Huyo akashangaa, simu yangu mbona kakaa nayo muda mrefu anachat na nani?
Öyle.
Akamwambia wewe Pele, hiyo si simu yangu hiyo.
O benim.
Ndio, kwani mimi nimekataa? Ni simu yako ndio. Kwani kuna shida gani?
Oğlum sen de ver.
Sasa unafanya nini kwenye simu yangu? Nipe. Sasa brother, acha kwanza bana.
Oğlum ver.
Sasa unafanya nini kwenye simu yangu nakuuliza nipe? Sasa kwani kuna shida gani?
Boş böyle müjdemi iste.
Mimi simu yako ndaifanyia nini? Sasa nipe, nini unachoendelea?
Bizi çözdüm.
Anasema na niko na mama yako na chat hapa.
Masa başka olmazdı.
Ushapata mpenzi tayari. Mama yako atazimia kwa uzuri. Msichana gani?
Konuşuyorsun.
Mwanamke gani? Picha mwanamke gani umetuma?
Bunun
Sasa kuna picha fulani nzuri hivi nimetuma huko na mwanamke, mama yako atafurahi.
kızla böyle yanında fotoğrafınızı çektim böyle güzel.
Yani ile picha mama yako akiiona lazima atabasamu, afanye ha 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 ha.
Ne?
Anasema umetuma kwa mama picha? Sasa ndio nimetuma.
Ya.
Wakati tunazungumza na kale kademu pale, mimi kazi yangu ilikuwa ni kupiga picha.
Aldığım zaman.
Nimepiga picha moja makini kweli kweli. Unywele umeonekana mtoto mzuri.
Oğlum ver lan.
Nipe simu yangu. Sasa subiri niache bwana. Nipe simu, nipe simu nikwambie.
Telefonu ver.
Leta simu hiyo, leta. Alipoangalia anashangaa kweli. Hasi Mungu wangu. Pele.
Gerçekten gönder.
Pele ni kweli umetuma?
Oğlum sen.
Hivi una akili kuna sasa nifanye?
Dedim ya.
Wewe sema mama yako anataka picha.
Diyorsun Allah seni.
Anasema yani ungeniuliza bwana, unafanya ujinga gani? Mbona ni mwenda wazimu hivi?
Deme çarpıldım.
Sasa mbona ueleweki? Usema mama yako anataka picha ya msichana mzuri na wewe huna.
Sana bozuldum ya.
Sasa nimefanya kazi baada unipongeze unaanza kunilaumu tena.
Onu anlamıyorum. Şimdi ne uygun bir mı?
Yule demo ni mzuri bwana, mama yako hawezi kuchomoa hapo.
Annen de beğenmiş. Sorun
Nimemtumia mama yako hiyo picha, hakuna shida yoyote ile.
diyorum ya sana yapsam böyle
Jaribu kuelewa na kusaidia mwenyewe bwana. Come on.
boşuna demişler abi. Birine iyilik yapıyorsan iyilik yaptığını
Yaani nakufanyia favor, baada ushukuru unaona mimi ni mbaya tena.
dönme.
Sevdiğim kız ya.
Akamwambia hii ndo favor. Huyu mwanamke ndo umemtumia.
Tam akıllı yok.
Ya sen de öyle demişsin ya, ben de uydurmadım ya.
Kwani kuna shida gani nikimtumia yeye? Tatizo nini hapa? Sasa hivi una akili kweli wewe?
Ben söylemek için öyle söyledim. Sen kızını niye
Una akili kweli Pele? Unaharibu mambo babangu, namjua jinsi alivyo.
Pele.
El alemin kızını
Sasa usijali, kwani shida nini? Kama huyo binti akija kujua miaka ya mbeleni kwamba tulimchukulia kitu kama hiki, naomba samahani.
kardeşine ayıp günah diye kırıyorsun.
Sasa sikiliza, upaswi kuchukua picha ya mtu bila kumpa taarifa.
Melih'in.
Sasa okay sawa, tutasolve hii.
Olsa evini biliyorum. Gideceğim.
Najua kwamba ana wapi anapoishi. Nitaenda, nitagonga mlango kwenye nyumba ile dada, nitamwambia shemeji.
Hanımefendi iyi akşamlar.
Shemeji gani? Asi yule mwanamke.
Kusura ben bir eşim.
Nitaambia samahani. Mimi naitwa Pele. Mimi ni punda, tena punda mkubwa sana.
Bir mevzuya çalıştım. Çözemedim.
Nilipiga picha nyinyi wawili.
Bu konuda gözümle ilgilenmez.
Kosa si la Azam, ni kosa langu mimi. Kwa hiyo naomba unisamee mimi.
Biz çözemeyiz diyeceğim.
Naomba unisamee sana.
Ben benim
Nisamee sana. Mimi ndo ambaye niliyefanya. Kwa Kama dhambi ni ya kwangu. Sasa ni hivyo tunasema, kwani shida nini? Mtu anasema kwa hiyo wewe unajua unafanya vitu sahihi sana.
Ne yapınca yarar?
Akasema kwani shida ni nini hapo brother? Si nimekusaidia bwana.
Ne yapayım daha? Ya iyi tarafından bak, tarafından çözüldü.
Nimekusaidia. Nataka unishukuru bwana.
Annen
Hii issue ishaisha tayari, mama yako atakuwa na furaha huko tayari ushapata demu. Wewe miaka yote una demu bwana.
adını çıkar.
Enjoy bwana. Umeona? Mama anapiga.
Ne diyeceğim?
Umeona mama anapiga? Hili balaa umelitaka wewe hili. Sasa mimi kosa langu ni nini?
Kardeşim yani ben niye ki?
Wewe ni mama yako, malizana naye tu. Mimi siingiliage ugomvi wa ndugu bwana.
Annem.
Halo mama. Azam.
Bu gece Melike
Usiku wa leo Meleki na babako na mimi tunakuja huko. Wapi? Tunakuja.
biletlerini
Tumeenda babako ameenda kukata tiketi hapo, tunakuja huko. Mama, mbona unataka kuja kwa nini?
aldı. Sevinme.
Anasema hapana, hujafurahi sisi kuja. Amesema mama, nafurahi kuja kwenu lakini sasa wewe ushaanzisha tayari.
Ben gelirdim.
Anasema mimi nitakuja tu, kwa hamna shida kujisumbua nyewe kuja huko.
Getiriyorsun bak.
Kwa nini umlete baba kata na umu? Anasema hapana, baba yako ndiye aliyetaka kuja Istanbul, hajakuja muda mrefu sana. Amekaa huku Trabzon muda mrefu. Sasa umeona? Umeona bala lako lolianzisha?
Ah anne.
Mama, lakini kulikuwa hakuna haja ya wewe kuja.
Üretemedim.
Anasema kwa nini sije?
Koskoca komiserin babası el dedi.
Mtoto wa kamishi na wewe bwana. Nakuja bwana kuona pia polisi, upolisi wako unaendeleaje? Sasa kazi ya upolisi kumbuka tayari kashafukuzwa na hajawaambia wazazi wake juu ya hii. Wazazi wake mpaka leo wanaamini kwamba yeye bado ni askari polisi. Vipi wakija? Ata handle vipi situation? Majibu kamili katika episode ya 6. Mambo ni ya moto kweli kweli, mambo ni balabala, mambo ni hatari hatari. Yesa ni kibabe zaidi.
चलना सिखाया राह में गिर के।